Muktadha upi mzee wangu?
Yaani kama amenikosea na anahitaji msamaha pia, kwa sababu wako ambao KV wanaweza wakawa wamekukosea na wanafahamu, ila hawahitaji msamaha.
Yeah. Hahitaji kusamehewa.
Ama pengine wanataka wewe ndio uombe msamaha, ila hali wao ndio wamekosea.
Okay.
Hao pia siwezi kuwapa msamaha, lakini mtu ambaye mimi naweza kumpa msamaha wangu kabisa, yani kutoka moyoni, sio kinafiki wala nini, ni yule ambaye amekosea mara ya kwanza ama ya pili, ila zikifika tatu ni wewe mwenyewe tunakoseaga.
Yeah. Hey, ndio. Ndio.
Ah, ndugu yangu hapo, hiyo ni vita wenyewe kwa wenyewe.
Unakuwa umemnawa.
Na mimi nakuwa najua kwamba wewe umedhamiria tu tugombane sasa, kama tumeshindwa kabisa kumaliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unachohitaji utakipata pia.
Yeah. Ni noma. So big time. Eh bana, shout out sana.
Noma sana.
Microphone namba 4 iko wazi. Karibu sana mjengoni mzee wetu, naamini kabisa uko sawa. Hali ya hewa design kama sio rafiki, lakini mwanetu amevaa pamba nyepesi. Yani kuna namna. Karibu sana mjengoni mzee wangu.
Asante sana.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Maelekezo ni nini?
Ah, fresh tu yani.
Afya yako pia inaruhusu kuwa hivyo mzee, nimekuona kama muonekano fulani hivi smart nini.
Yes, ndo maana yeah.
Shemeji anazingatia zaidi kodi zako eh?
Shemeji upi tena bro?
Ah,
Au tuseme Bwana ni mwema
kila wakati.
Yes.
wakati wote.
Unajua
Wakati wote anaokoa.
kuna mazingira fulani hivi vijana tunapitia mazingira magumu sana.
Okay.
Kuna muda anakuambia ukiwa smart sana utasikia wewe haiwezekani ukawa unajipangia mwenyewe hizo kodi bwana, lazima kuna mtu wako yuko nyuma. Wewe tuambie tu kwamba umeoa.
Okay.
Ukiwa mchafu utasikia umkaka hajipendi huyu. Sasa tufanyeje?
Sijui hana watu wake wa karibu wanaomtazama au vipi?
Yaani hana hata washauri tu. Ah, msitufanyie hivyo bana. Eh bwana, karibu sana mjengoni mzee wangu. I do hope that ni mara ya kwanza eh?
Shukrani sana bro. Yes.
Okay, how do you feel kuwa humu ndani nini?
Ah, ukweli najisikia vizuri kwa sababu ni siku ambayo nilitamani sana japo sikupataga nafasi ila
Okay.
Okay.
ya namshukuru Mungu kwa kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo Bwana ametenda bwana.
Of course.
Okay, pengine nimeona kigugumizi kiko kwa Sifa Lee kwenye kutambulisha jina lako kwa majina ambayo yapo na unayatumia.
Okay.
Yatamke mwenyewe, tusikosee mara ya pili utatupeleka mahakamani na hivi ni jirani hapo. Ni noma.
Yes. Kwa majina naitwa Helbert Abel.
All right.
Yes, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nashukuru Mungu nimeongozana na bro wangu hapa ambaye ni kama meneja wangu.
Yeah. All right.
Okay.
Ya, naamini yapo mengi sana ambayo tunatamani kuyafikisha kwa jamii, ila Mungu ni mwema, tutafika tunakotarajia.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Yes.
That's
Na wewe pia uko na mengi sana ambayo unatamani siku ya leo watu wafahamu kuhusu wewe.
Yeah, natamani sana kwa sababu ni mengi sana kana kwamba nikisema niamwage hapa ndani tutakosa hata pa kukaa.
Okay.
Yes.
Basi jambo la heri sana.
Kichwa kina vitu vingi.
Yeah.
Oh yeah. Sawa. Na tuanzie hapa. Kwa nini wasanii wengi wa muziki wa Injili hamna nickname? Kwa maana ya mnatumia majina yenu official. Helbert Abel. Kwa nini?
Yes.
Yaani kwa nini hatupati zile nickname Sifa Lee TZ? Hey, Harmonize. Yaani kwa nini sio hivyo washikaji zetu?
Ah, ukweli
Ninyi mmejiweka na Mungu sana au kuna namna si wengine tunakosea?
siwezi nikasema kwamba wengine wanakosea, aidha naamini sana hata waimbaji wa Injili wapo pia ambao wanatumia majina haya mengine, sio jina lake kabisa alilopewa na wazazi wake,
Okay. Yeah.
Ndio.
ila kwa upande wangu mimi nitajisemea mimi kama mimi, siwezi nikabadilisha jina.
Sawa. Okay. Kwa nini?
Yes, ila nalipenda tu jina langu nilopewa na baba,
Yeah.
Okay.
so kwa sababu
Au mibaraka inyooke moja kwa moja kwako.
yeah, of course, lakini mambo ya kuweka tena majina mengine mengine, mimi sipendagi sana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna muda pia inaweza kuwa inatutoa nje ya sanaa ambayo tunafanya kutumia nickname kwenye muziki wa Injili.
Yeah, nahisi hivyo pia inaweza ikawa inachangia, ila kwangu mimi sifikiri kabisa yani.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo nimewahi kwenda wanaambia, kwa nini umetumia jina ambalo ulitumia toka shule ya msingi na kwa nini usibadilishe jina?
Ndio.
Yeah.
Nikamwambia siwezi nikafanya hivyo kwa sababu jina tu walilonipa wazazi wangu ni jina ambalo linanitosha. So
All right.
Okay.
sioni sababu ya kubadilisha badilisha sana ikaleta mambo mengi.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Nini hasa ambacho kilifanya uone jina linadai zaidi uwe mwimbaji na sio mwimbaji wa muziki mwingine, muziki wa Injili ndio unakufaa zaidi?
Unajua katika maisha wakati sisi tunakuwa unakuta umeelewa katika mazingira ya dini sana.
Okay.
So unakuta ukianzisha mambo kusema uanze kuimba Bongo Flava, unaweza ukatengwa hata na ukoo.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Kwa sababu ni kitu ambacho napenda na ndoto yangu ni kwamba nilipanga kwamba nikikua nije kuwa mwimbaji na mimi nifike sehemu. Yaani kitu nilikuwa napenda tangu mdogo sana.
Okay.
Ndoto ilikuwa kuimba.
Yes.
Kuimba gospel imekujaje mzee wetu? Umeshinda sana kanisani, unachapa sana piano nini,
Kuimba gospel? Hapana.
Au familia ndio inataka uimbe huo muziki?
mwanakwaya? Baba.
Yaani mimi kipindi bado mdogo, yes, nilikuwa napenda sana kuimba.
Okay.
Na ndoto zangu kubwa sikuwahi kufikiria niimbe mziki wa Bongo Flava.
Oh yeah.
Yes, nilikuwa napenda sana niimbe gospel, nifike mbali kama walivyofika wengine, ila siwezi nikasingizia kwamba familia yangu ndio imenifanya nifikie kuimba mziki wa gospel. Hapana, nitakuwa na walaumu bure.
Okay.
Yes, ni mimi tu labda kwa sababu wanasema kila kitu kinaenda na wakati na kila kitu ni kusudi la Mungu.
Okay.
So huenda Mungu mwenyewe ndo anaelewa kwamba mimi ananiweka katika nafasi hii, akitarajia nifikishe ujumbe gani. So siwezi nikajua kwamba nimefanya kwa akili yangu, hapana.
Oh yeah. Sawa, tukalie hapa.
Yes.
Wanaoutizama mziki, sio mziki wa gospel, kaswida au bongo flava, hip hop, aina yoyote ya mziki. Mtu ukimwambia mimi nataka kuimba mziki, utasikia mziki ni uhuni bana. Wewe kwako neno muhuni huwa unalitafsiri vipi?
Ni kweli hata mimi nimewahi kuambiwa. Kwa sababu kipindi naanza nilirekodigi nyimbo moja, nikaanza kuambiwa kwamba unajua watu ambao tumekulia vijijini sana, tuna zile tamaduni za kule kwetu kule.
Okay. Ndio. Yeah.
Okay.
Nasikia umeingia huko tayari uhuni, usipovuta bangi wewe kuna mambo fulani utajiunga nayo.
Sawa.
Ila kwa sababu kila mtu huwa na akili yake, na tujitahidi sana kuelimisha wazazi wetu, kwa sababu ni ngumu sana hadi kuona mzazi na kuruhusu unaenda studio anakupa na pesa unaenda studio labda.
Okay.
Ni kazi ngumu sana kwa sababu wanaamini sana kwamba ukiingia huko tayari umeshakuwa muhuni na makundi fulani, ila hivyo mimi siamini sana, ila hiyo huwa ni akili ya mtu.
Umeshapotea kabisa.
Kwani wangapi hawaimbi na ni wauni?
Okay.
Okay.
Kwa siamini sana kwa akili yangu, lakini yes.
Oh yeah. Ipi taswira ya ndugu zako wa karibu zaidi, familia, tangu pale ambapo umeanza kufanya muziki mpaka sasa pia uko kwenye muziki, leo pia uko kwenye mahojiano hapa ndani?
Ukweli mimi kwa familia yangu nashukuru Mungu wananisupport sana na wanapush sana, na hata marafiki zangu wote wapo na mimi kila hatua. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ukweli hakuna makando kando yote ndani ya familia kwa sababu ya uimbaji wangu.
Oh yeah.
Yes.
Kuna wale ambao tunaimba mziki ili tule kondoo. Alafu kuna wale tunaoimba mziki ili tupate fedha. Kuna wale tunaoimba mziki ili tuweze kupata kipato fulani hivi ambacho kitatufanya tuwe maarufu hapo baadaye. Kwa nini tumeamua kuingia kwenye tasnia ya mziki? Unaimba mziki kwa mantiki ipi mzee wangu?
Nitarudi pale pale nilipoongea mara ya kwanza kwamba kila kitu huwa kinakusudiwa na Mungu.
Yeah.
So kwa akili zangu mimi nitazizungumzia mimi kama mimi.
Yeah.
Mimi siwezi kusema kwamba naimba ni sijui niweje, ila pale Mungu alipokusudia nifike, basi mimi nipo tayari kufika hapo hapo.
Oh yeah.
Okay.
Yes.
Kwenye taswira ambayo uko nayo hasa kwa vijana wa umri wetu si ama pengine ambao wako chini yetu sisi na jinsi ambavyo wanafanya sanaa, tunaamini ama we pia uko kwenye imani ambayo watu wengi wako nayo kwamba mtu anayefanya mziki wa injili basi yuko na Mungu ndani yake, au kuna wengine wanafanya tu mziki wa injili kama kivuli pia?
Sasa hapo kumjibia mtu mwingine ni ngumu sana kwa sababu siyajui mawazo yake.
Okay.
Sasa hapo nitarudi tu nitajijibia mimi kama mimi kwa upande wangu.
Yeah.
Yes, pia tunafanya ili tuweze kupata riziki kwa sababu mziki siku hizi ni biashara. Licha ya kuwa labda tunatumika kama pia kufikisha ujumbe wa Mungu mahali fulani, ila pia hata kipato pia kinaweza kikapatikana kupitia kazi,
Yeah.
Yeah.
ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kama Mungu alipanga ufike sehemu fulani, utafika tu, na kama Mungu hakupanga ni
Okay.
Okay.
ngumu sana.
Yeah.
Okay. Upi wakati sahihi kwako wewe kuingia kwenye muziki?
Yes.
Kwa sababu umetujuza hapo safari yako kiasi, ila mpaka sasa hivi tunaona una kazi kama mbili ama tatu pengine ambazo umezitoa.
Yes. Ya kazi zipo nyingi, zipo nyingi, ila leo nimeona tu tuanze na hizo mbili, ila kazi zipo nyingi sana.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Bana, wewe unatusikiliza una kila sababu ya kucheki na sisi kupitia 0764086389. Tuko na Herbert Abel, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeye amechagua kumwimbia Mungu kabisa kwa maandiko mengi huwa yanakuwa kwenye Biblia. Hata hao wengine wanaimbaga zile za kumwimbia Mungu. Ni vile tu tumetofautiana mapokeo. Mapokeo ndo huwa yanatuletea tofauti zetu, lakini mambo yote yako hapo. So kwa chochote ambacho unatamani kuweza kukijua kutoka kwake, tuandikie hapo, lakini pia kupitia radio mtandao, endelea kutusikiliza kupitia radio tadio.co.tz mkwaju Mufindi FM, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nikirudi kwako Herbert, kuna zile moment ambazo tunazipitia kwenye muziki wetu, si ndio?
Yes.
Ushatoa kazi nyingi sana.
Kwenye kutumbuiza kumekaaje mzee wetu? Majukwaani tunaonekana au bado?
Sio kivile kwa sababu ndo tuseme ndo tumeanza kufanya kazi rasmi.
Okay.
Yes, ila ingawa tulifanya fanya kidogo ila sio sana, ila ndo tumeingia rasmi kwa ajili ya kazi. So na mimi tutaendelea kupambana kadri Mungu atakavyotuwezesha.
Oh yeah.
Yes.
Kuna washikaji zangu walinijuza bana, siku ukiona sisi tumepewa nafasi ya kutumbuiza kanisani au jukwaani kwenye semina makongamano, baba watu najiachia kwa sababu kondoo pia wanakuwa wengi. Hii kwako mwanangu imekaaje? Kuna moment kama hizo zinapitia au ile oya oya nini?
Unajua
ukishakuta na kondoo pale chini, umekaa jukwaani mzee wangu una perform, kuna namna hata maswali yale ya Mungu nisamee mimi, yule binti namuona ni mrefu.
Kwa mimi, kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza unajua unavyohitajika mahali fulani kwa ajili ya kutoa huduma,
Yeah.
Ndio.
cha kwanza kabisa mtangulize Mungu kwa kila hatua. Ingawa vipo vishawishi kwa vijana, lakini naamini hakuna kinachoshindikana ukimshirikisha Mungu na ukimwamini Mungu, ukafanya kile kilichokupeleka pale.
Yeah.
Ila haya mambo mengine kweli ukiyazingatia unaweza kujikuta umepotea, lakini sishauri mtu kwenda pale na mambo mawili.
Okay.
Ila unavyoenda labda umeitwa sehemu kwa ajili ya huduma, fanya kilichokupeleka, mtangulize Mungu tu kwa kila hatua, mambo mengine achana nayo kwa wakati huo.
Oh yeah.
Yes.
Tuangalie support ya wazazi na familia yako kwa ujumla kwenye mziki wako. Umeanza mziki mwaka gani kama una kumbukumbu nzuri?
Nimeanza mwaka jana, sio muda mrefu sana.
Ni mwaka jana. Alright.
Yes, yes.
Na umebahatika kutoa vibao vingapi?
Hadi sasa nimetoa 6.
Ziko 6.
Yes.
Lakini YouTube ziko 2.
YouTube zipo nyimbo 3, yes.
3.
Video moja na audio 3.
Okay.
So, yes.
Ziko 3 pale.
Yes.
Na hizi 3 nyingine kwa nini tumezikumbatia nyumbani?
Kwa sababu bado kuna utaratibu tunaozingatia, tukimaliza pia tunaweka kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua.
Okay,
Oh, yeah.
Yes.
basi heri sana.
Yes.
Imekuwaje rahisi kwako wewe kuanza mziki mwaka jana na una ngoma 6 tayari? Sio hivyo tu, umeshapata mtu ambaye anakusimamia au ni ndugu ndio maana imekuwa rahisi kupata mtu wa kukusimamia kwenye kazi yako?
Hapana, tumekutana tu kama hivi, ni mtu ambaye baada ya kuona kazi zangu akasema dogo, basi mimi ngoja nikusupport tuweze kufika mahali. Nikasema basi ni vizuri kwa hivyo tu, ila siwezi kusema ndugu yangu, ila ni mtu tu, ni bro wangu yani in short.
Okay.
Yes.
Ambaye mlikutana wapi, studio ama pengine kanisani? Yaani safari ya wewe kukutana naye mpaka akakuamini.
Ya safari ya mimi na yeye kukutana ni kwamba unajua mimi napenda sana mambo ya sanaa. So kwa sababu yeye ni director na ni kameramani, so nikawa nimeshapata habari zake sana, ikabidi tu mimi nijitutumue tu mimi kama mimi.
Okay.
Nilipofika Mafinga hii, nikaenda kwa bro mmoja nikamuelekeza, bro mimi ni 1 2 3. Yule bro akasema hana nafasi, nikamtafuta pia kameramani mwingine nikamuelekeza, nikaona bado hatukuweza kuelewana. So siku moja nikawa tu nimetulia na mshikaji mmoja hivi rafiki yangu. Ndo akaniambia bwana, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Rahim.
Okay.
Huyo bwana pia anafanya hizo kazi. Baada ya hapo nikawa namfuatilia sana YouTube, namfuatilia wapi.
Ndio.
Ndipo moja kwa moja nikapata location mahali anaishi.
Okay.
Nikaenda hapo studio, nikawaelekeza, wakanipa namba zake. Baada ya hapo nikampigia, hanifahamu na mimi simfahamu. Ndo akawa amenipa location, tukakutana, tulivyokutana mimi nikamuelekeza kila kitu. Akasema haina shida, kama upo tayari sisi tutafanya kazi. So ndipo safari ilipoanzia hapo.
Okay, Rahim tunamfahamu kama mtu ambaye ana userious mwingi sana kwenye kazi.
Yes. Yes.
Yaani ni rahisi sana kuweza kupishana naye ama pengine kwenda naye sawa kama ukiwa uko serious na kazi. Na tumeshuhudia pia wasanii wengi sana ambao ni chipukizi kwenye masuala ya muziki wakikutana na watu ambao wanawashika mkono, alafu baadaye tu kidogo wanaanza kugombana kwa maana ya kuwa hawakuwa na mikataba yoyote ambayo walikuwepo nayo, lakini pia wanakuja kugombana mara baada ya kuwa msanii pia ameshasogea na target zimeanza kuonekana kwa maana ya malengo ambayo yalikuwepo nayo. Kwako wewe na Rahimu, ukutanaji wenu umekuwa mzuri, mmepokeana kama hivi, mmeshatoa na video moja. Unadhani kuna namna pia ambayo mmejiwekea kama sehemu ya mkataba hata baadaye mkija kupishana sehemu kila mtu apate haki yake? Au bado hamjafikia huko?
Hapana, bado hatujafikia huko, ila naamini tunakoelekea Mungu akijalia, kila kitu ni kumshirikisha Mungu na kila hatua. Naamini siku moja tutafika kule tunakotarajia, naamini sana tutafika tu.
Okay.
Yes.
Basi safi, imekaa vizuri pia.
Alright. Bana, sisi unatusikiliza kutokea katikati ya mji wa Mafinga na hapa ndani Tuko kwenye kikao cha burudani, tunazungumza masuala mazima yanayohusiana na masuala mazima ya muziki. Leo tumetunukiwa mtu anayemwimbia Mungu bana. Wote tunamwimbia Mungu, lakini tofauti yetu ni namna ambavyo tunawasilisha ujumbe. So big time sana kwa wale wote ambao tunapenda muziki mzuri. Shout out sana kwa mwanetu anaitwa Herbert
Abel.
Abel.
Yeah.
Ni noma.
Hatari sana.
Jamaa na majina ya Kiingereza tu. Alafu sasa wewe ulikuwa unakimbia umande. Ukiambiwa amka unasikia mama ngoja nilale kidogo. Haya yamekukumba saa hii.
Haya, bana tumesikiza Msamaha KB.
Yeah.
Lakini pia tuko na wimbo mwingine ambao amekuja nao siku ya leo.
Okay.
Nadhani pia itakuwa heri sana tukienda kusikiliza, alafu tukirudi pia tuje kupiga story kuhusiana na huo wimbo pia ama vingine ambavyo vimesalia. Na yule pia ambaye anatusikiza yuko na wasaa kuandika maoni, kisha hapa tukirejea tutakuja kudurusu ujumbe wake kwa uzuri.
Okay.
Kwa sababu msanii wetu tuko naye hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Alright.
Ehe, tukasikilize Amen hii hapa.
Okay.
Inafuata kwenye speaker radio yako kutoka kwa Helbert Abel, na YouTube pale tayari iko pale video, unaweza ukatazama pia wakati ambao tunaisikiza, ama wakati huu hapa ukasubscribe pia YouTube yake ukaendelea kusupport zaidi. Amen hii hapa.
107.3 Mufindi FM.
Ule umasikini nimekataa, sitaki tena. Yale maisha magumu niliyopitia sitaki tena. Zile shida dhiki basi nimeshalivua. Mwaminifu akiahidi ameshatimiza. Aliyejua jana yangu leo na kesho yangu, na imani amefanya. Oh. Waliocheka na kubeza
Nyela tulipa mwinga.
Tupo pamoja.
Bwana amenibariki. Ile roho ya kukataliwa Bwana amenisafisha. Kibali nilichochukuliwa amekirudisha. Yale machozi na kulialia amevisitisha. Baraka nilizozuiliwa amezirejesha. Nililia na umasikini mimi, na imani amenibariki na tena ataniinua. Walio